Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wakati mwingine tena tumekwisha kusimama tukiwa na kiu na wewe. Asante kwa sababu ya siku njema na jioni njema. Bwana, ninaliombea neno hili liwe na uwezo juu ya kila mtu aliyeingia hapa. Ninaliombea neno hili likafanikiwe na likashinde. Ninaliombea neno hili likamwinue mtu, nalo likabadilike kuwa maarifa na ufahamu na silaha ndani ya moyo wa mtu. Bwana, fanyika kuwa baraka. Bwana, kafungue mlango uliofungwa katika jina la Yesu. Umekuwa mwema tangu tumeanza na hata sasa. Ninaomba Baba, fungua moyo tayari kwa kuendelea. Moyo wa kila mmoja ulioko hapa uwe na nafasi mbele za uso wako. Neno lako linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwako. Watu wameandaa moyo, naomba uyajibu maandalizi katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa maombi yako ulioniombea. Kipindi kilichopita nimesema utumishi ni kutekeleza maagizo unayoagizwa. Utumishi ni kutekeleza maagizo unayoagizwa. Lakini nikamalizia kipengele kinasema utumishi ni kujitoa kwa ajili ya wengi. Jamani, habari ya kujitoa na habari ya maagizo, naomba uwe mwangalifu, kwa sababu maagizo unaagizwa wewe binafsi na Mungu, na utaulizwa wewe binafsi na Mungu. Na kwa sababu hiyo, unapoona umepata nafasi ya kukaa mbele za Mungu, lengo ufundishwe ukafanikiwe katika maagizo yako. Yaani maagizo uagizwe wewe, halafu mwingine aandike semina kwa ajili yako, ujue ni upendo.
Amen.
Na ni ajabu unapoona mtu hajafika, maana kuulizwa utaulizwa wewe. Amen, amen.
Amen.
Jioni ya leo nataka niseme na wewe kipengele hicho. Kipengele hiki ni kipengele cha nne. Kinasema utumishi ni moto unayewaka ndani ya mtu ili kumbidisha. Utumishi ni moto unaowaka ndani ya mtu ili kumbidisha. Nafikiri hapo nitakuwa sasa ninalijibu na swali la mwingine atasema, mimi nitajueje huduma niliyo nayo, wito nilio nao, na kwenda kuelekeza sasa. Uelewe, utumishi ni moto unayewaka ndani kwa ajili ya kumbidisha mtu. Ndani ya mtu Mungu huwa anawasha moto wa utumishi, na ule moto unakaa ndani na utausikia kutoka kwenye moyo. Nafsi yako itakuwa na taarifa, akili yako itakuwa na taarifa, mwili wako utakuwa na taarifa.
Moto unawaka ndani. Unapoona kuna mtu amezima moto, amezimika, ni yeye ameamua kuzima ule moto. Na wakati mwingine moto ukizima ndani ya mtumishi, anaanza kuleta maneno ya kulitaabisha kanisa. Kanisa linaanza kutaabishwa na kuleta vitu vya matakwa yake. Moto umezima. Wewe nikwambie kitu hiki. Kuna mtu mwingine amesimama analifosi kanisa. Anasema hivi, wewe umeimba, halafu hujajaa Roho Mtakatifu, halafu unaanza kunena, unaanza tu kuomba. Kaa chini. Wewe umeimba, yani mtu ameimba, hapa anajisikia kuomba, amshukuru Mungu alivyoomba, alivyoimba. Mwingine anamwambia kwa kuwa wewe hujajaa Roho Mtakatifu, kaa chini. Acheni kulitabisha kanisa. Acheni kulitabisha kanisa. Acha kabisa. Mimi nimeomba, nimeomba nini? Kama nimeimba, nimeimba nini? Nimeimba nataka nimshukuru Mungu nilivyoimba. Nimeimba nataka nimbariki Mungu nilichokiimba. Sikiliza, mratibu amesimama anasema, jamani, hayo ni maigizo. Maigizo yanaanzia wapi? Maigizo anaamua mtu kufanya, lakini kuomba baada ya kuimba sio maigizo hata mara moja. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi nitaimba Baba mbinguni wewe unaweza. Nimeimba, nimeimba, nimemaliza. Anza Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe unaweza Baba. Kwa kweli wewe unaweza. Uliponya na pale, ulinipa na hela, uliponya na mgongo. Mungu asante, kama nilivyoimba Bwana, hii ni sadaka yangu naileta kwako. Mtu mwingine anasimama anasema maigizo. Ameingilia mlango upi? Acheni kulitabisha kanisa. Haleluya. Maigizo anaanza yeye mwenyewe. Mratibu, kama kumbe watu wameomba, wameimba, wameona kuna sababu ya kuomba, basi ndio muda wa kuchochea mpaka watu wajae sasa. Kama ameshaanza kuomba, si ukanyagie sasa. Unaona Roho Mtakatifu hajaja, chochea hayo maombi mpaka Roho Mtakatifu anakuja. Chochea hayo maombi mpaka watu wanajaa kupita kawaida, kikombe kinafurika ndani. Unachochea mratibu, halafu wewe unasimama unaanza kuwabonda tena. Hiyo nayo. Utumishi ni moto unayewaka ndani. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa 20 mstari wa 9. Yeremia mlango wa 20 mstari wa 9.
Yeremia 20 mstari wa 9, neno nasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Naomba na wewe uchoke kustahimili sasa, usistahimili, uchoke kujizuia. Na wewe nasema, na wewe uchoke kama Yeremia, usijizuie. Lazima useme. Maana anasema nimechoka kujizuia. Ina maana alikuwa amepanga mpango kwamba mimi wananisimanga, mimi wananidharau, wananiona mimi sio mtumishi.
Anajiona labda fulani. Nikasema saa hizi sitaki, sitahubiri tena, sitanena tena. Niliposema namna hiyo, moto ukachochewa kule kwenye moyo. Moto ukawaka kule kwenye moyo. Uliwaka. Nimefika mahali niseme mwenyewe kwamba jamani, nimechoka, siwezi kunyamaza. Saa hizi nimeamua mnitukane, msinitukane, mimi nitawasema. Nini? Moto unawaka ndani. Utumishi ni moto unayowaka ndani ya mtu. Sijakuelewa nachokisema. Nimesema utumishi ni moto unayowaka ndani ya mtu. Ameamua kujizuia, ameshindwa. Ameamua aseme. Maana ni moto uliofungwa ndani. Moto unayechoma kwa ndani. Haleluya, haleluya. Huwezi ukanyamazishwa. Kama Mungu amewasha moto kule ndani, huwezi. Maana ndani Mungu anaendelea kuchochea kuni. Wewe endelea kunyamaza, tutakuona. Yeye anaendelea kuchochea kuni, anachochea kuni, anachochea kuni. Baadaye unasema kwa kweli niseme, naona hapa nitapasuka bure, wacha niwaambie. Utumishi ni moto.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 5. Utumishi ni moto. Hauwezi ukazimwa na mchawi.
Amen.
Hauwezi ukazimwa na mshirikina.
Amen.
Ni moto wa Mungu uliokokwa kwa ndani, na mtu anausikia moto unawaka. Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 5.
Neno linasema, hata Sila na Timotheo walipotelemka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Amen.
Amen. Haleluya. Huo ni moto unawaka ndani. Kwa nini amesongwa? Maana yake kwa sababu lile neno lililokuwa ndani ya Paulo, alipofika ili eneo, moto ukaanza kulipuka ndani yake. Baada ya kulipuka, akaanza kusongwa ndani ya moyo. Kwa nini anasongwa? Kusongwa maana yake ni kuzidiwa. Unakosa nguvu ya kufanya kitu kingine, unaendelea kusongwa songwa. Unajaribu kugoma, unasongwa tu. Unajaribu kugoma, unasongwa. Unajaribu kugoma, unasongwa. Unasongwa na nini? Moto, moto unawaka kule ndani. Lazima utasema tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ile ile Matendo ya Mitume 18 ambayo tumesoma mstari wa ngapi?
5.
Wa 5. Twende tukasome mstari mlango wa 18 mstari wa 24 mpaka 29, 26.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu anatajwa na jina lake kwamba yeye ni Apolo. Apolo amefika kwenye ile eneo, ndani ya moyo wake anasema alikuwa ni mtu aliyeamini. Ndani kulikuwa na moto, roho yake inawaka. Na kwa sababu roho yake inawaka, Akaanza kunena. Usimuulize kwa nini ananena. Ananena kwa sababu roho inawaka. Haimpi kunyamaza, haimpi kutulia, ila inawaka ndani. Na kwa sababu roho yake inawaka, hawezi akajizuia. Akaanza kunena habari za Yesu, akahubiri, akashindana na wakuu wa sinagogi, akapambana nao bila kujali mtu yeyote, bila kuthamini mtu yeyote. Yeye anaangalia roho yake inawaka huku ndani, na kama roho yake inawaka ndani, maana yake hajali mtu. Hata kama anaujua ubatizo mmoja wa Yohana, akasema ni huu huu, mimi nitaendelea kuhubiri tena kwa usahihi, maana roho yake inawaka.
Amen.
Akina Priscilla na Akila wenyewe walikuwa wazoefu, walikuwa wanajua ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Walipojua namna hiyo, lakini huyu ndugu yeye alijua ubatizo wa Yohana tu, ule ule, alikuwa mwaminifu. Akaanza kuhubiri, akaanza kunena, akaanza kusema, watu wakamuona. Wakina Priscilla na Akila walipomuona ndipo waliposema hivi, jamani, naona hiki ni chombo, hiki hapa ni chombo. Hata kama pana udhaifu, wacha huyu ndugu akishuka madhabahuni tunakamata, twende naye nyumbani tukamfundishe njia ya Bwana kwa usahihi, maana moyo unawaka. Ule ni moyo wa utumishi.
Amen.
Naomba unisikilize. Moto ukiwaka ndani hauangalii wewe, huyu anajisikiaje, huyu anajisikiaje. Mlipuko wa ndani unapunguza ukubwa wa mtu. Mlipuko wa ndani unapunguza cheo cha mtu. Mlipuko wa ndani unapunguza kujithamini na kujihurumia. Mlipuko wa ndani unafanya mtu apende asipende, lazima aseme kama ule mlipuko unavyolipuka ndani. Roho Mtakatifu yeye ni moto unayewaka kule ndani. Na ndio maana kama mtu ameokoka, amekwisha kuokoka, Mungu anaweka utumishi kule ndani, na ule utumishi unakuwa moto, unaanza kuwaka, unambibisha. Apolo akatembea, akatembea, akafika hapa, akahubiri. Alafu huyu jamaa mambo ya roho alikuwa hayumo. Yaani mambo ya Roho Mtakatifu yalikuwa hayumo. Ngoja nikwambie. Sikilizeni ninyi watumishi mnayenisikiliza hapa.
Amen.
Madhara ya mtumishi kutokujaa Roho Mtakatifu. Madhara ya mtumishi kutokujaa Roho Mtakatifu, na watu wake wote wanakuwa hawana Roho Mtakatifu. Madhara ya mtumishi kutokujaa Roho Mtakatifu na watu wake wote wanakuwa hawana Roho Mtakatifu. Utaniambia kwa sababu ya nini? Mmemwona Apolo? Haleluya.
Amen.
Mmemwona Apolo alivyo? Ngoja nikupeleke kwenye kanisa lake. Soma Matendo ya Mitume. Twende kwenye kanisa la Apolo. Soma Matendo ya Mitume 19:1. 19:1.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Mnasikia kanisa hili? Yaani hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Tungesikia tungesema, lakini hata kusikia kwenyewe kwamba kuna Roho Mtakatifu hakuna. Endelee. Hakuna.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Paulo inauma moyoni.
Wakasema, Kwa ubatizo wa Yohana.
Kwa ubatizo wa Yohana, ambao ule ubatizo wa Yohana ulikuwa unahubiriwa na nani? Na Apolo ndo alikuwa anahubiri ule ubatizo wa Yohana. Na sisi wanafunzi wa Apolo tukabatizwa ubatizo wa Yohana. Tunao huo kwamba kuna mwingine. Sijui wenyewe.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
akawaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, Yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Hili ni kanisa la Apolo, na historia inaonekana hili hawa ndugu walihubiriwa, mzazi wao alikuwa ni Apolo, ndo aliyezaa hili kanisa. Sasa alivyo yeye alikuwa anaujua ubatizo huu, akazaa watu wa ubatizo huu mmoja wa Yohana. Priscilla walimsaidia Apolo, lakini hawakulisaidia kanisa hili. Bado liliendelea kwa hivi hivi, halina roho wa Mungu, ila kanisa lipo. Paulo anasema, kwani nyinyi mlianzaanzeje safari yenu? Anasema sisi tulijua ubatizo mmoja tu. Akaanza kuwafundisha. Alipowafundisha ndipo wakabatizwa. Walipobatizwa wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Nini nataka ukione? Ulivyo mtumishi na watu wako wako hivyo hivyo, na kanisa lako liko hivyo hivyo. Apolo alikuwa hajui haya, ila roho yake ilikuwa inamwaka, inawaka kule ndani. Yaani ubatizo wa Yohana tu kule ndani unashughulika. Huyu ndugu akipotea na Roho Mtakatifu, jembe hatari. Haleluya. Jembe hatari. Kina Priscilla anasema jamani, huyu mtu anajitahidi, ila ana mapungufu. Akishuka madhabahuni, kikao nyumbani kwetu, anashuka tu madhabahuni, ndugu karibu nyumbani. Asi nyumbani. Akaenda nyumbani, semina ikaanza, fundisha fundisha, akaelewa. Alipoelewa akasema jamani, naomba nitoke saa hizi niende mahali fulani. Mnaenda kule? Wakaandika barua, mpokeeni, kuna mtu anakuja, huyu atawasaidia. Roho yake inawaka ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi, ili tufanye kazi ya Mungu bila kuongeza, bila kupunguza, lazima tujae Roho Mtakatifu. Tena sikudanganye mtu yoyote, lazima tujae Roho Mtakatifu. Kama umejaa na watu wako watajaa. Na kila utakapotembea na utumishi wako, lazima ishara ya kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya watu. Bwana atabariki ile karama yako. Bwana atabariki kipawa ulicho nacho. Lazima kila maeneo lile neno litachipusha vitu, mabubujiko. Utaona yanatokea nini, umejaa. Neno linalotoka ndani ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni tofauti na neno linalotoka ndani ya mtu aliyejaa dini na uzoefu. Kwa sababu neno linalotoka ndani ya moyo wa mtu linatoka kwenye jiko. Kuna mtu ananielewa? Waliochoka kipindi kimlisikiliza watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, yaani ndio tunaagana. Sema amina. Sema amina. Yaani ndio tunaagana. Kipindi tulicho nacho, naomba kila mtu aelewe, watu wamechoka. Narudia tena, kipindi tulicho nacho, naomba kila mtu aelewe ya kwamba watu wamechoka. Wamechoka. Nenda kwa viongozi ona wamechoka. Nenda kwa watumishi wamechoka. Nenda kwa waimbaji wamechoka. Nenda si wapi wamechoka. Nenda mpaka serikalini wamechoka. Wamechoka. Sasa ninyi watumishi mliofika hapa lazima mjue dawa Ya waliochoka ni ipi? Dawa ya waliochoka ni chakula cha moto. Sikiliza, Eliya alichoka na kukimbizwa na mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Alichoka kabisa, amechoka, akasema afadhali nife. Aliposema namna hiyo, akafika mahali akalala. Biblia inatuambia Mungu akasikia maombi ya Eliya, akamtuma malaika na gudulia, halafu amebeba na mkate kwenye moto, amebeba mkate kwenye makaa ya moto, amebeba mkate juu ya jiko. Eliya aliyechoka hatakiwi ale kipolo, hatanyanyuka. Eliya aliyechoka anatakiwa ale chakula kinachotoka kwenye moto. Saa hiyo hiyo anakula mtu, saa hiyo hiyo anakula mtu. Biblia anasema kile chakula alipokula akalala tena. Malaika kaamsha, anasema kula tena chakula cha moto. Akala chakula cha moto. Ninakwambia siku 40 anatembea mchana na usiku, wala hachoki, anaendelea. Anatembea tu wala hasikii kuchoka. Anaendelea, anasikia kwenda tu. Kiu aliyo nayo, maono aliyo nayo. Nampenda Mungu asiye na upendeleo yuko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, unamuona Eliya alikuwa na maono kwamba aende akafika kwenye mlima wa Mungu akawashitaki Waisraeli wamebomoa madhabahu ya Mungu, na kwa sababu wamebomoa madhabahu ya Mungu washitakiwe. Akafunga safari, akatembea kidogo, kachoka, kalala. Heri kufa saizi. Maono yake ni kwenye mlima wa Mungu, akaeleze yote, akasemelee yote, akaseme yote, akawashitaki maadui wote kwenye mlima wa Mungu. Safari imeanza, nguvu zimeisha, nifanyeje? Kale kama mwanamke katanikuta mimi njiani bado ninavuta miguu, ninavuta miguu, ili kujitetea nigeuze maombi. Yale maombi yanitia nguvu nifike kwenye mlima wa Mungu. Mpaka hapa naona nimechoka, nibadilishe maombi, niseme Mungu, mimi sio mtakatifu kuliko waliokufa baba zangu, naomba uiondoe roho yangu nife, ili anapofika Yezebeli aone nimeshakufa maiti, asinichinje. Yule mwanamke namuelewa, amechinja wengi. Ndipo maombi yakaenda mbinguni. Kule mbinguni anasema, wewe, sisi tunaangalia mwanzo tulivyopatana ulipoanza safari. Hukufunga safari ya kufa, ulifunga safari ya kufika. Hakuna safari ya kufa hapa. Malaika, beba chakula. Kuna mtumishi wangu amechoka mahali. Beba chakula. Usibebe mikate tu, beba na jiko la moto. Chakula kiwe kwenye moto, kimeokwa. Nenda naye. Yaani malaika anaenda na jiko, apikie hapo hapo. Fika pale, anapiga tu, amka. Mimi ninakwambia malaika aliendaje pale? Mungu anajua mtumishi wake mahali alipolala. Nasema Mungu anajua mtumishi wake mahali alipolala. Na hapa Mungu anakuja tu, wala habadilisha, anauliza mtu, anaelewa kuna mtumishi wake, kuna mahali amelala. Kama umelala anakuja hapo hapo ulipolala. Ndio maana niliwaambia juzi, nikamwambia Roho Mtakatifu ameninong'oneza, ameniambia hata kama wamelala nitawaamusha. Hilo na mimi ninalishikilia hilo. Anasema hata kama, manake maono yake yana nguvu kweli. Hata kama wamelala, hata kama wamechoka, hata kama wako mahali, nitakwenda pale walipo, wataamuka tu. Maana kila mtu atasikia moto unawaka ndani. Hakuna mtu kumwambia fanya hivi. Atasikia pale palipokaa kuna moto. Mungu atachochea jiko lake kule ndani ili vilivyoiva.
Vitoke ndani ya mtu. Atachochea, atachochea, ataenda kwa mwimbaji, atachochea kule ndani, atasikia mwenyewe kuimba, yeye mwenyewe atasikia, ataona nyimbo zinaanza kuja mfululizo bila utaratibu, anaanza kupanga na mipango. Jamani, inaonekana saizi hapa kwa kweli hapa nasoma ni njema, mbona huku ndani naona mabadiliko, sio hali niliyokuwa nayo. Utumishi ni moto. Apolo anatembea, roho inawaka ndani, haogopi dini, haogopi yote, roho inawaka ndani, roho inawaka ndani. Akaanza kuvamia kasinagogi mojawapo, shindana nao, akashinda. Aliposhinda kina Priscilla wakasema hiki ni chombo, hiki ni chombo, hiki ni chombo, hata kama kinajua upande tukakijulisha upande mmoja, kiimbage pande zote. Na Mungu anamjua mtu amelala hapa, amelala hapa. Uko mkate unakuja wa moto, wa moto unakufuata pale pale ulipo. I say haleluya, haleluya. Omba unisikilize. Uko moto unapita ndani ya mtu, hapo yeye mwenyewe anajisikia, anajisikia kule ndani. Nini moto unawaka? Unachotaka ujue, Apolo alikuwa unawaka moto ndani. Swali la kujiuliza, ulikuwa unawakia nini? Kama wewe una utumishi ndani yako, uliza moto unayewaka unawakia nini? Unawakia kuimba? Unawakia kuomba? Unawakia kupika? Unawakia kushuhudia? Unawakia kuhubiri? Unawakia nini? Achana na ile mioto inayowakia kusema watu, wewe inawakia nini? Achana na ile mioto inawakia kumkasirikia mtu. Moto wa kigeni. Wewe ndani moto huu unawakia nini? Unakaa tu unasikia unawakia nini? Moyo unataka kutenda nini? Mungu ameweka jiko ndani ya mtu, na kuna watu wanatakiwa wale chakula kinachotoka ndani yako, na kimepikwa na Mungu, hujapika wewe. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walokole, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, shetani ameuzima moto ndani ya mtu, lakini Mungu ameleta kuni. Nasema Mungu ameleta kuni. Yesu, tuko mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unawaka, maanake moyo kama unawaka kule ndani, huwezi kama wewe usihubiri atapasuka. Yeremia anasema nashindwa kujizuia mwenzenu, naona ninapasuka, afadhali nisema nisinyamaze. Na mimi ninasema, na wewe huwezi ukajizuia. Kama jiko liko huko ndani, kama moto uko huko ndani, huwezi ukajizuia, lazima moto utawaka. Kila mmoja atajijua hapa nilipo. Unawakia nini moto? Moto unawakia nini? Nifanye hicho ninachosikia sasa kukitenda sasa. Nifanye hiki ambacho ninasukumwa kukiendea. Nifanye kitu ambacho ninasukumwa kwenda hapo. Wacha niangukie mahali ninaposukumiwa. Moto ukiwaka, umama unasahauliwa. Moto ukiwaka, suti zitasahauliwa. Moto ukiwaka, misimamo yenu ya kawaida mlionayo itatikiswa. Anabaki Yesu tu, anabaki Yesu tu, anabaki Yesu tu, anabaki Yesu, Yesu. Moto. Angalia. Aise, nataka niseme na wewe. Jikaze tu, jikaze tu. Yesu. Uhai wa moto ni kuvitunza vichochezi vya moto. Haleluya. Aise. Wakati mwingine ninaiona namba inakuja hapo mbele. Unasii tu kwamba Mungu turehemu, tuseme na hiki. Jina Bwana ibarikiwe. Tusaidie tu Mungu, tuseme na hiki. Saidie tu Mungu, tuseme na hiki. Amen, amen. Amen, amen. Uhai wa moto ni kutunza vichochezi vya moto. Vile vichochezi vya moto ndo uhai wa moto. Vichochezi vya moto ndo uhai wa moto.
Mithali 26:20. 26:20. Vichochezi vya moto. Vichochezi vya moto. Kuna vichochezi vinavyochocheza ule moto wa utumishi, unachochewa na vichochezi. Mithali 26:20.
Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma.
Moto unakufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina inakoma. Moto unakufa kwa kukosa kuni. Moto wa injili unakufa kwa kukosa kuni. Maanake kama inatokea kuna mtu haokoti kuni, moto unakufa. Moto wa sifa unakufa kwa kukosa kuni. Kama kuna mtu ana moto wa sifa hajui kuokota kuni, moto utakufa. Lazima awe na sifa na ajue ule moto na vichochezi vyake. Haleluya! Kama na moto wa walimu, maanake walimu utakufa kama hajui kuni za walimu. Kuni za walimu ndizo zitafanya walimu uendelee kuwa bora, kwa sababu wamefahamu kuni za walimu. Moto wa walimu hauzimiki. Haijalishi watu wapo, haijalishi hawapo, atasikia moto wa walimu unatembea huku ndani, unafurika huku ndani. Atawavamia na mahali fulani, nyinyi mmejikalia tu, atawapiga swali msilojua awafundishe. Yaani anaanzisha semina za lula isiyo na gharama, atawapiga swali, atawafundisha. Yeye siku inaingia nini? Moto unawaka ndani. Vichochezi vya kuni vya moto lazima ujue, ndo uhai wa utumishi. Haleluya! Mimi ninakwambia hata wakiinuka wakapiga mawe, wakarusha mawe, kama unaelewa vichochezi, wakirusha mawe unaenda kwenye jiko, unachochea, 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 unajishikia mafuta tena, unaanza kuendelea. Hata wakipiga huko, wewe unajua vichochezi, unaenda kubeba kile kichochezi, unaanza kuchocherezea, kuchocherezea ndani, mpaka unashangaa moto unalipuka. Unasikia amepiga huduma ya maombi, wewe unajua vichochezi vya moto wa maombi ni nini? Unakwenda pale, unabeba vichochezi, unaanza kuchocherezea, ghafla unashangaa moto, moyo unataka kuomba, unatamani kuomba, unatamani kuomba, umechocherezea na vile vichochezi vya moto. Amen, amen. Kichochezi cha kwanza, kichochezi cha kwanza, kusoma Biblia. Kusoma Biblia ni kichochezi cha moto wa utumishi. Kusoma Biblia ni kichochezi cha moto wa utumishi. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:13-16. 4:13-16. 4:13-16. Timotheo wa kwanza mlango wa 4:13-16. Anasema nini?
Neno nasema hata nitakapokuja,
Hata nitakapokuja,
ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Fanya bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Fanya bidii, unaagizwa wewe. Hata nitakapokuja ufanye bidii kusoma maandiko, halafu na kuonya na kufundisha.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Umepewa karama sasa, usiache. Wakina Petro walisemaje? Sisi hatuwezi kuacha tulichokiona na kukisikia, tutakipeleka. Na wewe unaambiwa usiache kuitumia hiyo karama. Mafanikio ya kanisa ni kuzitumia karama. Mafanikio ya kanisa, vipawa viingie kazini.
Usiache.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako
Tafakari hayo, kaa katika hayo, ili kuendelea na huduma yako kuwe wazi mbele ya wote, Kwa watu wote.
kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako,
Jitunze wewe nafsi yako na mafundisho yako.
na mafundisho yako, Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako,
Dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivi uko wokovu juu ya nafsi yako mwenyewe,
na wale wakusikiao pia.
Uko wokovu kwa wale wanaokusikia wewe.
Amen.
Fanya bidii kusoma, fanya bidii kusoma, usiache kusoma. Usisome kama watu wa dini wakisoma Jumapili mpaka Jumapili. Wewe kila siku hakikisha umeshika Biblia, unasoma unaomba, unasoma unaomba, unasoma unaomba, unasoma unaomba.
Amen.
Unaposoma macho yanazidi kung'aa, ndani yako utumishi unaanza kuhuika, kuhuika. Nini? Unasoma neno. Usisome neno kama gazeti.
Amen.
Ukisema sasa mbona najisikia mbali, ninajisikia usingizi, nawa maji ya baridi. Anza kusoma mpaka uelewe kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ujitunze nafsi yako na mafundisho.
Amen.
Jitunze nafsi yako na mafundisho. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jitunze nafsi yako na mafundisho.
Amen.
Ndipo utakapojiokoa wewe na wanayekusikia. Watumishi wa leo mlioko hapa, nisikilizeni. Zamani, enzi zile za miaka ile, walikuwa wanatangaza, wanasema simba amezaa mtoto. Maana yake mjihadhari, simba amezaa mtoto, muwahi kurudi. Na mimi leo nasimama wazi wazi natangaza, jamani, kwa kweli kipindi hiki tulicho nacho, simba wa uzinzi amezaa mtoto. Narudia tena, natangaza kipindi hiki tulicho nacho, simba wa uzinzi wa umalaya amezaa mtoto. Kwa sababu hiyo, wewe kama mtumishi, haijalishi ni mtumishi wa namna gani, tembea kwa uangalifu. Simba amezaa mtoto. Simba amezaa mtoto wa uzinzi saizi hakulaliki. Leo wachungaji wakubwa wanakamata wazinzi, wahubiri wanakamata wazinzi. Nini? Simba amezaa mtoto wa uzinzi. Jilinde nafsi yako. Ndio maana huduma nyingi mnaona zinaharibika kwa sababu ya nini? Ya uzinzi. Na ninyi watumishi nasema mimi wananionea. Sasa hayo maneno yamekujeje? Lazima kuna vitu unavifanya. Lazima usinidanganye. Hata mimi kipindi nimeokoka, niko vizuri, ninatembea tu. Ghafla nikakaa mtaani, nasikia mimi ninaoa fulani, ninaoa fulani, ninaoa fulani. Na mimi simjui yule mtu na sina mpango naye. Nikakaa kikao nifikiri sababu ni nini. Nikaja kugundua yule dada tunaendaga kwenye maombi, tunapita njia moja wote, tunapita pamoja, tunarudi pamoja, tunaenda pamoja. Kwa nini watu wasiseme? Si lazima atasema. Waliyesababisha kusema ni mimi, sio wale. Wale wana haki kusema. Nilipojing'atua nikashangaa, kumetulia kimya. Sikiliza, wewe lazima utakuwa kuna vitu unavifanya mpaka wanakusema wewe mzinzi. Wanaanzeje? Na wakati mwingine mnasema wananionea. Wanakuoneaje mpaka wakasema? Kwa nini wasiseme kwa fulani? Lazima kuna vitu natembea navyo. Sasa ninakwambia, ili kwa usalama wako wewe lazima ukubali kutengeneza, usijaribu kuficha. Ukificha hiyo dhambi inaishi, ukitengeneza imekwisha. Ili usitende tena. Nyinyi watu Mnapewa vitu vya namna hii, mnakwenda mahali ambapo uzinzi umejaa makanisani, uzinzi umejaa duniani, uzinzi umejaa kila maeneo, kwenye ndoa umejaa, kwa vijana umejaa, mpaka patakatifu umejaa. Wewe tembea jizile, lazima mwili ufe, ufe mwili. Haujaitiwa uzinzi, umeitiwa kwa ajili ya watu waokolewe. Haujaitiwa malaya. Wakati mwingine moyo unauma unapoona watu ambao wanawake kabisa, wanawaume kabisa, halafu wazinzi. Ni ajabu isiyo ya kawaida. Waliyejua mapenzi ya Mungu, waliyejua makusudi ya Mungu, wanaanzaje kuwa wazinzi? Wangelikuwa vijana tungesema sijui, mpaka wanandoa. Na hata kijana kitokea anasema ujana Mungu msikiliza, mbona na mimi nilikuwa kijana. Na mimi nilikuwa kijana, sikumjua mke yeyote mpaka ninaolewa, ninaoa. Sikumjua mke yeyote. Wala hata ungesimama Tanzania akasema muje hapa mseme, na rekodi ya mbinguni sema, iandike hapa. Nani niliwahi hata kumchumbia? Sijawahi mimi hata kumchumbia mtu nikasema kwa kweli ninaona ninakupenda. Nimesema sijawahi aje hapa mtu. Aje, hayuko mtu yeyote atakayesimama. Shahidi ni mimi mwenyewe na Mungu. Anajua Bahati anachosema ni kweli. Hakuna binti niliyemchumbia yeyote, ila waliokuwa wananichumbia ndio walikuwa wengi. Lakini nilikuwa mwaminifu kwa Mungu. Je, walokole? Haleluya. Mnafanya vitu gani? Kipindi hiki sikiliza, kama ni mama acha utani na baba yeyote, hata mlokole, maana simba amezaa mtoto. Anasema kwani sisi tukitembea tumejiokokea? Walioanguka hao hao. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, naomba niseme mistari hii. Fungua kitabu cha Waamuzi. Mtu ana ushuhuda, injili imepoteza uweza. Nini? Waliyebeba. Leo Mungu amewasha moto ndani yako, ndani yako. Linda huo moto. Watu wamezimika. Unaenda kwa mtu unamwambia tunakupanga, tunaomba usimame Jumapili, anasema sina ujumbe. Panga mwingine. Sasa ujumbe umeenda wapi? Hivi kama mwanamke anapikia watoto, yeye ni mpishi, tunakuja siku moja tunasema kwa kweli sina unga, hata mimi napiga makofi. Huna unga halafu tulale njaa? Ulikuwa uoni? Sasa wewe ni mtumishi gani anasema sina ujumbe? Si tumejipanga leo tuhubiriwe ujumbe huu. Wewe unasema sina ujumbe, umeenda wapi? Tena watumishi mnatesa nyinyi viongozi kweli. Yaani wengine mnatesa. Nilimwona kiongozi mmoja anasema, mtumishi, mimi nimechoka, sio uongoza, nipokee mtu mwingine. Ninapanga watu wanakataa. Nasimama mimi mwenyewe, utafia madhabahuni na wewe. Shida nini? Moto umezima ndani, moto umezima. Wewe nenda karatibu, anasema kwa kweli mwenzenu sijajisikia niombe. Sisi tumeshaomba, tumesema wewe usimame kuratibu. Mimi sijisikii. Moto umezima, shetani amekuja amezima mule ndani, amezima, amezima, amezima. Saizi haya yamebaki majivu ya uratibu. Sasa lazima uwake. Nasema lazima uwake. Nasema lazima uwake kwa jina la Yesu. I say haleluya. Haleluya. Kama moto ndani ya mwinjilisti utawaka. Kama moto ndani ya mwimbaji utawaka. Kama moto ndani ya muombaji utawaka. Kama mtume utawaka. Kama kiongozi moto utawaka. Ndio maana siku moja Daudi akajisahau kuwa ni mfalme alipoona sanduku la agano linaingia kwenye nyumba yake, akasema alo, kama kuna siku niliyokuwa naisubiria ndo hii leo. Akasahau mengine. Wewe akaanzisha. Yeah.
Ni mtu wa vita. Kabinti ambake nika mama aliko kaoa kwa mtu yule aliyekuwa anamuua, anatafuta muua, kaka chungilia dirishani, kaka msalaba, wewe ni mume wangu mimi, alafu unafanya namna hiyo. Nampenda Daudi, alitetea maono yake, akasema kwa kweli kwa wanadamu nitakuwa dhaifu, lakini kwa Mungu nitacheza, kwa Mungu nitaimba, kwa watu nitakuwa dhaifu. Unajua moto ukizima zinaanza kukumbukwa na suti kwamba ninacheza na mimi, eti nianze tu. Ha, mimi ni moto umezima, ndio maana vidudu vinaingia. Daudi alisahau, kaanza kucheza. Anasema alicheza mpaka nguo yake ikaruka. Hivi hebu jifananishe, hivi wewe na Daudi mkubwa nani? Jamani, vitu vingine mpaka unapona kwa Mungu tunasimama legelege. Hela zenyewe huna za kutosha, nguo zenyewe huna za kutosha, nyumba yenyewe anajua Mungu, na tena ukisimama katika zamu nayo tabu. Nayo tabu. Sahau vingine vyote. Ndio muda wa kusema. Wengine wanaimba kwenye magari, wengine wanaimba kwenye rosheni. Mimi nitaimba mbele za Bwana, nimesahau vingine, nampenda huyu Yesu. Yesu. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 15. Mlango wa 15, anza kusoma mpaka ule mstari wa 8. Neno linasemaje? Kitabu cha Waamuzi
Mlango wa 15
mstari wa kwanza.
Lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu.
Kwa mke wangu.
Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia.
I say,
baba yake akasema,
yani baba yake mkwe. Samsoni amechumbia binti, wamechumbiana, akaenda nyumbani. Sasa akachukua na zawadi, si unajua unachukua zawadi unaenda kumpelekea mpenzi wako. Nikifika pale naingia. Sasa nisiingie vipi? Na mwana mbuzi kitoweo. Anafika tu anaona baba mkwe amesimama. Baba mkwe anasema huingii.
Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa.
Umemchukia kabisa.
Basi nalimpa rafiki yako.
Nilimpa rafiki yako mke wako.
Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye?
Naomba sasa umuoe mdogo wake. Yule niliona wewe umeenda, uliondoka kwa hasira siku zile, nikajua mpendi kabisa, nikamuoza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yule mwache bwana, mama mkwe anakataa. Mwache huyo. Lakini kuna mdogo wake hapa, ninaamini kabisa unaweza ukamuoa tena mzuri kuliko yule wa kwanza.
Tafadhali, mtwae huyo badala yake.
tafadhali Mchukue huyo badala yake.
Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti.
Samsoni akasema, safari hii Yaani zamani ilionekana nimewatenda ile kama nina hatia, lakini safari hii ninalipa kwa kisasi, kwa haki. Nitaonekana sina hatia juu ya hawa Wafilisti. Safari hii utumishi wa namna hii wa kipindi hiki ni wa haki, hauna kuonea mtu. Safari hii kinaeleweka. Mkwe amenikwaza, kwa sababu mkwe amenikwaza mimi amenikwaza, basi nitakachokifanya simpigi mkwe na walipua wote. Safari hii Sema safari hii. Safari hii. Sema kwa nguvu. Safari hii. Sema safari hii. Safari hii. Kwako shetani. Kwako shetani. Nitakuwa sina hatia. Nitakuwa sina hatia. Safari hii. Safari hii. Kwako Ibilisi. Kwako Ibilisi. Na mapepo yako. Na mapepo yako. Na majini yako. Na majini yako. Na mizimu yako. Nakuwa sina hatia. Kutandika kwa haki. Na kutandika kwa haki. Amen. Safari hii. Haleluya. Wewe una ndoa yako, safari hii. Achana na safari zilizopita. Zile zilikuwa na miba na nini, lakini safari hii kinaeleweka. Wahubiri safari hii. Waimbaji safari hii. Hapa kitaeleweka. Safari hii. Labda kama kuna safari nyingine, lakini safari hii. Safari hii. Rose Muhando aliimba anasema pisha nipite. Safari hii sitakuvumilia, nakwambia. Safari hii. Labda kama kuna kipindi kingine, ila kwa safari hii naiona nyota. Safari hii naona nyota. Kwa hiyo tangazo, ukikaa mbele yangu safari hii sichepuki. Safari hii nakanyaga. Safari hii napiga. Safari hii nakulipua. Safari hii. Safari nyingine nilikuwa navumilia, ila safari hii ninakuwa sina hatia na wewe. Umenionea, umeingia mpaka kwenye macho. Umenionea, umeingia mpaka ninapolala. Umenionea, ulinizuia na kuomba. Umenionea, ulinizuia nisisome na Biblia. Ulinionea. Safari hii ni ya mwendo mwingine. Sio gia ya kawaida. Inapangwa gia ambayo gari likikatisha ukuta linabeba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Safari hii hiyo ni nyingine. Wewe ndugu umeweka chini. Kina wote kimesha vyote vimemzidia. Vinawaka vyote. Safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii. Ujio huu. Hey, na wewe Iringa, safari hii. Hii. Safari hii.
Safari hii.
Wachawi wa Iringa wale.
Wachawi wa Iringa wote.
Oh. Labda kama kuna safari. Ila safari hii. Wewe Makoka. Safari hii. Safari hii sio ya kawaida. Hii safari, kama kuna mama mkwe alikaa akasema sihubiri, kama kuna baba mkwe alikaa njiani, safari hii
analipuliwa.
Tumevumilia vya kutosha. Safari hii hatuna hatia.
Mstari wa 3, Samson akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti,
Samson akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti
hapo nitakapowadhuru.
Hapo nitakapowadhuru. Maana nina vitu sasa nimejaa, nataka kumdhuru mtu, ila nilikuwa ninakosa sababu. Sasa nimepata sababu, safari hii namdhuru mtu. Haleluya.
Amen.
Zile pembe zilizokuwa zimekatwa za kutawala zile, safari hii zimeota. Safari hii zimeota. Zile pembe za mwana kondoo, safari hii. Na mzulu mtu, na mzulu mtu, na mzulu mtu. Alo baba mkwe, safari hii. Sijajua baba mkwe wako ni yupi. Safari hii baba mkwe.
Ulinifanya nichelewe, lakini baba mkwe umenichelewesha vya kutosha, ila safari hii nakuzuru.
Mstari wa 4 anasema Samson akaenda akakamata mbweha 300.
Samsoni akaanzisha maono ya kwenda kukamata mambweha 300.
Kisha akatoa vienge vya moto,
Akayakamata yale mambweha 300 yote, halafu akachukua vienge vya moto, maana yake vijinga vya moto,
akawafunga mbweha mikia kwa mkia kwa mkia, mkia kwa mkia.
Yaani safari hii,
Hallelujah.
labda kama kuna safari nyingine, ila safari hii nitakuwa sina hatia. Haleluya, haleluya. Safari hii waimbaji, safari hii. Ay. Kwa kweli nitakuwa sina hatia kabisa. Kaenda polini mwanaume akaanzisha maono, akasema tumechoka sana. Wananiona kwa vile sina majeshi, ninamwamini Bwana majeshi. Kuna majeshi mengine yako kule polini. Safari hii akaenda sija Aisha, upako wa Roho Mtakatifu wa ajabu. Akaenda polini akakikamata mimbweha 300, 300. We tukwambie wewe ukakamate mbweha mmoja utaweza? Mbweha huyu yeye 300 akayaswaga yote. Hapo akaiambia kaa hapa. Mwanaume huyu, unajua upako umepishana na unao wa namna yake. Na mimi naona ya ajabu hii. Huu ni upako wa ajabu. Yaani ameingia mfalme, ameingia polini, anasema mambo ya yote miguu sawa, mnifuate mimi. Leo hakuna kufanya kitu kingine, munisikilize mimi. Mambo ya yote yanamfuata. Na mbweha, hata kama ulikuwa umejiandaa kupigana na huyu na mwache, yaani mbweha zinamsikiliza. Kwa hiyo kimya hapa. Akasema la kwanza, na watengenezea umoja. Kazi inayoenda kufanyika inadai umoja. Safari hii labda kingine, safari hii ni ya tofauti. Mnaenda kufanya kazi kwa pamoja. Kaa hapa, msikilize maelekezo. Ipo kazi hapa. Mbweha kimya, wanamsikiliza kamando anasema nini, amiri jeshi mkuu anasema nini. Akachukua viinge vya moto, inaonekana likoka moto kwanza, amekoka moto limoto. Hebu chungulia kidogo rohoni, si unaweza kaonekana ule moto aliokoka. Ya haleluya, haleluya. Ukiangalia unaliona lile limoto liko pembeni vijiji moja. Anasema haya, mbweha wewe na wewe sogea, sogeza mkia, wala hayang'ati. Kimya. Akachukua akayafunga, msiondoke. Na wewe njoo, wewe mtakuwa na huyu wawili wawili. Huduma ya kufanya hii ni wawili wawili. Akafunga mkia na mkia moto, akafungamanisha wawili wawili, maana yake mbweha wakawa 150.
Amina.
Si walikuwa 300? 150. Alipowafungamanisha alisemaje ndugu?
Alipokwisha kuviwasha moto vile vyenge,
Alivyovifunganisha sasa, akachukua kiberiti. Wale mbweha walifikiri huduma ni nyepesi. Wapendwa, huduma ni ya kujitoa. Amefungamanisha, sasa mbona hii ni kazi tu nyepesi hii? Kwa amebeba kila kiinga, amefungamanisha, sema hii ni huduma nyepesi. Anasema subiri, hata mmoja siondoke.
akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti,
Hey. Hey.
akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi?
Wafilisti wakasema, nani huyu?
Wakasema, ni huyu Samson.
Ni huyu Samsoni tu.
Mwenye maarifa kama haya ni Samson. Hakuna mwingine. Yaani haleluya! Mwenye maarifa kama haya, mwenye vikosi kama hivi. Hivi ni vya Samson. Hivi ni vya Samsoni tu. Wakasema nani huyu? Wakasema Samson. Sio wa kuuliza. Unauliza mwenyewe safari hii. Jamani, tunapokuwa tunaungamanishwa mkia, unajua wale mbweha walipokuwa wamekaa pamoja, wale mbweha usifikiri walikuwa vipofu, walikuwa wanatazamana. Kwa hiyo na mbweha wa Yesu wapo mahali mpaka sasa wanaendelea kuungamanishwa. Halafu mbweha wanaendelea kutazamana kwamba nini kinatokea. Kazi ya leo ngumu. Anasema lakini mimi nitatembea polepole tu, nimepokea sawa, nitatembea polepole. Mwanaume akawasha moto akasema wow! Yeah! Nakwambia ukikaa hapo unachoma moto, unapenda usipende, unakwenda. Alafu kwa kwenda kwenye mashamba ya Mfilisti ametegeshea bomu. Yesu ametegeshea bomu hapa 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 panaponisumbua mimi, hapa hapa huko, hapa moto unawashwa hapa hapa, 1 2 3, tawanyika. Wakaingia kwenye kando na kuambia, walipita wanashangaa Wafilisti, kituko kile hawatakuja kusahau. Mwingine wanashangaa moto gani unawaka pale. Waonaji walikuwepo, wanaona sasa. Wenzangu mnaona maono, mna check. Kuna moto unawaka. Hey, hapa. Na kwenye shamba la kwako, moto. Ile shamba unasema labda una chakula. Tayari napo. Anasema labda mila kule. Ana moto. Mwingine unaongozana, unaenda na kule. Sasa nani? Samson. Nasema hata kama kuna mchawi alikuwa ameficha vipembe mahali, akasema hapa pana usalama, nimetegeshea moto na uachilia hapo, wana moto. Anasema lakini mimi nilificha kwenye dari juu. Kwenye dari juu vile vipembe vitakuwa salama kabisa, kwani wataona. Nasema nakwambia hao mbweha wale tayari, wale hao wanavamia vipembe mali ya ng'ombe, chuma ulete. Oh, haleluya! Hakuna mtu wa kukaa chini aseme ngoja nikae chini, moto unawaka. Wanafuata vipembe vya watu, wanafuata majini, wanafuata uchawi. Inapenya, inalipuka. Pale uliposema hutavuka, bomu la moto limetegeshewa, linalipuka, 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 linalipuka.
Waliosema wakachoka, safari hii wanandoa waliosema wakachoka, safari hii, safari hii watumishi walioshambuliwa wakachoka. Nasema safari hii, safari hii hatuna hatia, tunakanyaga wachawi, mapepo, majini, washirikina wa kuagiza. Safari hii, safari hii, safari hii hatuna hatia. Nasema safari hii mapepo ni ngano ya Wafilisi, majini ni ngano ya Wafilisi. Nasema moto umeachiliwa hapa, kila mmoja ngano ya Wafilisi inawaka moto, haijalishi ni namna gani wanafanya. Safari hii, safari hii kwenye mipaka na eneo hii, safari hii kwenye mipaka na eneo hii, kwenye mipaka na eneo hii, safari hii kwenye kanisa, safari hii kwenye wilaya hii, safari hii kwenye mkoa huu, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Umefungwa ndani ya miguu, umefungwa ndani ya mikono, umefungwa ndani ya mwili, mwili mzima unawaka moto. Huyo mtu anawaka moto, huyo mtu anawaka moto kwenye miguu yake, pumzi yake iwake moto. Safari hii, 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 hakuna kuonewa, hakuna kuonewa, hakuna kuonewa, hakuna kuonewa. Safari hii waliokaa vikao wakasema hatumuwezi, tunamshinda. Safari hii, safari hii, safari hii walioonewa, moto unapita. Wachawi, washirikina wakuagiza, moto unapita. Safari hii, safari hii, safari hii viwete wanatembea, safari hii vipofu wanaona, safari hii wagonjwa wanafunguliwa, safari hii moto wa Injili unawaka. Safari hii, safari hii, safari hii, safari hii, safari hii tumevumilia, hatuna hatia, hatuna hatia juu yenu ni maadui. Madhabahu zote, madhabahu zote walizokuwa wamezitengeneza zipambane na wahubiri, zipambane na wahubiri, na uachilie moto, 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 moto. Safari hii, safari hii, safari hii, safari hii, mapepo, majini, uchawi, ushirikina, watu wa giza, laana, kukata tamaa, moto, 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 moto. Moto unatembea, nasema moto unatembea, nasema moto unatembea. Ndoa zilizofungwa zinakwenda kufunguliwa. Mapepo ya uzinzi yaliyotumwa ndani ya kanisa ili nipoteze ushuhuda, safari